Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Raila apata pigo kubwa kule Kisumu, Siaya, Homabay na Migori na kwenye chama cha ODM huku hili likifichuliwa. Raila Odinga ambaye ni kiongozi wa Orange Democratic Movement ODM amekuwa Nyanza Kingpin ambaye alichukua nafasi ya babake Oginga Odinga. Waziri mkuu huyu wa zamani amekuwa mmoja wa viongozi waliotoa mchango mkubwa kwa nchi. Odinga anasherehekewa kwa kuchangia mengi katika demokrasia kwa nchi na Wakenya kwa jumla. Licha ya mapambano na juhudi zake kwa nchi, Raila amepoteza majaribio matano ya kuliongoza taifa hili. Hivi majuzi, kiongozi huyo wa ODM na Azimio walishindwa katika uchaguzi wa kiongozi wa UDA na UDA William Ruto. Kushindwa kwake katika uchaguzi mkuu wa tarehe 9 Agosti mwaka huu wa 2022 kumekuwa na athari mbaya sio tu katika chama chake cha ODM bali pia katika eneo la Nyanza. Kulingana na taarifa zilizopakiwa mtandaoni na The Star, headline zake zilisema hivi: ODM leader lost election and faces rebellion within his party and backyard. Basi imeweza kufichuka kuwa kiongozi huyo wa chama cha ODM anakabiliwa na uasi ndani ya chama chake na vilevile kule Kisumu, Migori, Homabay, Siaya, Kisii miongoni mwa kaunti zingine zinazounda eneo la Nyanza. Hili ni pigo kubwa kwake Odinga ambaye hajawahi kukumbana na hali hiyo hapo awali. Uasi huu unaweza kumfanya Raila kukosa uungwaji mkono wake katika eneo hilo ambalo linaweza kumpa Rais Ruto nafasi nzuri ya kutoa tena kiti hicho mwaka wa 2027. Hivi mpenzi mtazamaji, una yapi ya kusema kuhusu taarifa hizi? Jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Naam, basi ni hayo tu kwa sasa. Bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media. Karibu.